Nimeona akilalamika pale ati tunataka ati atupigie magoti ndio watu wampigie kura, ati tunataka atuoshee vyombo ndio tumpigie kura. Hakuna. Wananchi wamenipigia, wameniambia hata ukipiga magoti, hata ukiosha vyombo, hata ukiosha watoto wetu, watu wamemalizana na wewe. Na shida si ati kuna mtu anataka upige magoti, hakuna mtu anataka uoshe vyombo. Shida ni ya kwamba ile kazi ulipewa ya kujenga uliwacha, ukaua watoto ya Gen Z, ukasema wengine wapigwe risasi kwa mguu, ukavamia makanisa na wahuni na polisi, ACK Church Othaya. Those are the issues the people of Kenya are having with you. Wameniambia wananchi, the only way probably they can consider, kama wanaweza ongea na wewe wakusikize, waone kama wanaweza kukusamehea, ni kwanza ile watoto ya Gen Z uliua uwafufue wakuwe uhai, then you can have a conversation kama hiyo maneno inawezekana. You are aware the IMF, the International Monetary Fund, has suspended discussions of financial support to Kenya because of matters corruption. The IMF have told us, they have told the world that they cannot continue engaging with this administration because of the corruption challenges surrounding the administration of William Ruto. In our own informal communication with them, they have told us they don't see any possibility of reopening negotiations because the level of corruption in this country is at the highest level. Kwa hivyo mimi nimeshukuru sana huyu kijana anaitwa Mohamed Ali, this young man here, nafasi nzuri ya kujikomboa. For the longest, one family has decided what will happen in Mombasa. Familia moja inaamua nani atakuwa gavana, nani atakuwa seneta, nani atakuwa MP, nani atakuwa MCA, nani atafanya biashara bandari, nani atafanya nini. You have a chance and an opportunity this coming election to liberate the people of Mombasa from one family, to entrench democracy and allow the people of Mombasa to choose leaders who will serve them. Mimi niko na huzuni sana nikiwa Mombasa. Nikiwa naibu wa rais nilijaribu sana kupigana na madawa ya kulevya na mihadarati hapa Mombasa. As we speak, nikienda round, watoto wametumia madawa wamekuwa zombies. Si ni kweli? I want to ask you, huyu Moha is the leader ambaye atajitolea amalize madawa ya kulevya katika kaunti ya Mombasa, ndio watoto wetu waweze kukua kama watoto wa Wakenya wengine. Mimi naomba wale muko na nafasi mumsaidie. Mimi sina kura ya Mombasa, lakini niko na wafanyikazi wa kadhaa wangu wanafanya mambo yangu hapa karibu 17. Hiyo 17 hiyo nitakutafutia. Hizi zingine wewe utatafuta kwa hii watu. Shida tuko naye kubwa kama taifa ni mambo ya uongo. Rais ameenda Murang'a pale Kangema. He has launched a road. By the time he reached Nairobi, the equipment followed him. Ile matinga imemfuata. Sasa wananchi wanauliza, hii mtu kwani anatubeba kama nani? Ameenda pale an institution that was launched by the Kiharu member of parliament anaitwa Ndindi Nyoro. Ile plaque ilisema Ndindi Nyoro alifungua, wametoa. Rais ameifungua tena. Na wananchi wako pale wanaona ni ukora. I have told the people of Nyanza, the SGR extension from Naivasha to Malaba is a fraud. Some officers have called me from Kenya Railways this morning, others from the Ministry of Transport, and they have told me there is no contract. It's another con. And I want to challenge William Ruto, if you have a contract for SGR, please publish it tomorrow. We see the commencement date and the date of completion. It is just a fraud to confuse the people of Luo Nyanza. But there is no contract. Even Exim Bank of China, they have said they cannot fund that project. So there is nothing. Even engineers have called me from Kenha. The road from Rironi to Mau Summit that was launched by William Ruto with CRBC, again, there is no contract.
It's a con game. I'm challenging William Ruto, if you have a contract for the construction of the road from Rironi to Mau Summit, can you publish that contract with starting date and completion date? As sure as December 25 is Christmas, he will not publish because there are no contracts. So Kenyans are getting to know the kind of situation that we are dealing with. We are here in Coast. Si mnajua mimi ni mtu ya kusikiza ground. Tangu nifike nimesikiza ground. Pahali nimelala, pahali nimepitia, nauliza, is SHA working? SHA inafanya kazi? SHA is not working. But William Ruto and Aden Duale are saying SHA is working. SHA is the greatest fraud in the history of independent Kenya. SHA was created to steal 104 billion. 104 billion. And you know, even Safaricom and all our banks combined, their systems can hardly cost 10 billion. This was fraud. Today, as we speak, teachers are in anguish. They are being forced to add money for them to get outpatient treatment. Teachers are being told to go to county government hospitals. The county government hospitals have no drugs. There are no bandages. There are no gloves. There is nothing. Indeed, the county government hospitals are owed 8 billion by SHA. I want to ask the teachers of Kenya not to agree to be told which hospitals to go. It should be the other way around. They are the ones to decide which hospitals to go. So the teachers must wake up and demand from their leaders industrial action so that they can leave SHA and go back to an insurance scheme that can help the teachers of Kenya. SHA, when it collapses, as it will, will be the greatest corporate loss in the history of independent Kenya. And we are telling hospitals to be careful so that when SHA collapses, it does not collapse with your funds, and then the hospitals can collapse.
Kesho niwajulisheni Wakenya. I talked about dhiki. Mmoja wetu hapa amepata machungu na dhiki, na sababu tuondoke leo turudi Nairobi ni kwamba kesho tuko kwa mahakama. Kesho tuko kwa mahakama. Ndugu yetu huyu, Second Deputy President of the Republic of Kenya, aliondolewa kiimla kwa mamlaka. Mimi kama wakili najua ni kiimla kwa sababu katiba yenyewe haikufuatiliwa. It was political mobilization, less national interest. Na kwa hivyo, Wakenya wenzangu, Mheshimiwa Rigathi wa Gachagua kesho ako kwa mahakama kujaribu, sio kujaribu, ule uamuzi wa jumba la Seneti ambao na zote tunajua wengine walihongwa, hata wengine wakakiri shilingi milioni 20 umtoe Gachagua, shilingi milioni 10 ikiwa una ushawishi mkubwa unaongezwa bei. Mambo hayo yote sasa yataanikwa kesho, kuanzia kesho kwa siku 3 nadhani mfululizo. Watu 7 karibu sana na nyumbani kwetu kule Tseikuru walipigwa risasi wakauawa kinyama na maharamia. Na ndio kila wakati tunauliza hii serikali, kuna waziri anaitwa Murkomen, badala ya kutuma majambazi wakiandamana na polisi wakuje mahala kwa kuabudu Mwenyezi Mungu kama hapa na kutupa tear gas na kuumiza wananchi, mamlaka aliyopatiwa na rais wake ni kwamba achunge maisha ya wanadamu. Serikali ambayo haiwezi kudhibiti maisha ya watu wake, pastor, hiyo haiwezi kuwa serikali.
And this thing has been continuing. Tulikuwa wakati ule mwingine upande wa Meru, Lari division in particular, Mutuati, that same zone. Ni kama hao watu wamesahaulika na hii serikali ya Kenya Kwanza. Wamesahaulika kabisa. Mama tu alikutwa akitengeneza chapati kidogo ya kuuza, anapigwa risasi kwa kichwa. Let us pray for this country.
Juzi tumekuwa na mambo ya mafuta, bei ilipanda. Within hours ya Bwana Ruto kutangaza ya kwamba anashukisha ushuru from 16% ya VAT kwa mafuta hadi 8%, lile bunge lilipitisha kwa haraka sana amendment ambayo Bwana Ruto alihitaji. Meaning he dictates what parliament does and he has it captured. Wakati sisi tulijitokeza 2023, wakati ushuru huo ulipanda, tukiwa na mzee wetu Raila Odinga, tukafanya maandamano. Hata Mombasa hapa kulikuwa na maandamano, vijana waliuawa hapa Mombasa sababu ya ile finance bill 2023. 2024 finance bill ikaongeza ushuru hata zaidi. Vijana Gen Z 63 waliuawa, wakiwemo watoto wenu kutoka hapa Mombasa. Sijui kama mnakumbuka. Na wote walikuwa wanasema ushuru huo uweze kushukishwa. Bwana Kasongo alikataa. Lakini within hours of his roadside declaration, that amendment was done. And that shows you how that parliament is captured. Bunge letu la Kenya limetekwa nyara. Mkikumbuka impeachment yake iliharakishwa kabisa in both houses of parliament. Hakuna jambo limepitishwa kwa speed ile impeachment ya Riggy G ilipitishwa, na hadi wakakiuka katiba. Na I'm sure kotini kwanza kesho mtaona vile walikiuka katiba ya Kenya. And we are sure ya kwamba though our parliament was captured, tuna matumaini makubwa kwa mahakama yetu. Our judiciary is our last line of defense. Is the only remaining institution ambayo haijakuwa captured na Bwana Kasongo. Beginning tomorrow, that independence of the judiciary will be tested. And we are hoping that it will come through and give justice to Rigathi Gachagua. Mtamwombea jamani?
Na mimi najiunga na wenzangu kuwaomba tuzidi na tuendelee kumwombea ndugu yetu kwa sababu tunaamini, and me particularly because I tried to get involved to find out why the constitution was being violated in that illegal procedure of impeaching him. But nobody could listen. Because when you try to ask questions to this administration, then you are told you are incompetent. But you can see clearly, in fact, some of them were even abandoned by the compromised houses of parliament. Hata wao wenyewe zingine waliona kweli hii ni upuzi. Hata wenyewe, hata Senate, compromised as it was. Some of the allegations waliona hapana, hii hata sisi tutaonekana, hata watoto watatuchekelea. Wakasema hapana. But you see, because a process of impeachment, you don't have to prove all the allegations. Wakasema hata tushikilie hii chache. All of it trumped up. It's for that reason that all of us will be available and go and associate and support our brother Riggy G kuanzia kesho, because we believe, honestly, there was serious violation of the Constitution in that process. And like several of us have said, we hope and pray And indeed, Prophet, we ask that you continue praying for that only one arm of government which is left operating. It's the only one William hajaweza kuzungusha. He may get a few, one or two judges here and there, but that the institution of the judiciary is still the only one available to Kenyans. And that's why hata sheria zingine zikipitishwa tunakimbia kule tu. Tunasema hii katiba inasema husisha wananchi. Ukitaka kuuza vitu, government public property kama KPA, katiba inasema husisha wananchi. Yale yamefanyika hapa Mombasa hii, Kenya Petroleum Refineries imenyakuliwa through a system, a very complex system, which I refused, and I know there is a letter I advised against. A company called Asharami is one of those ones which have been given, wameongezewa sasa hivi hii kitu inaitwa G2G. That company has Nigerian connection. Najua msichana yake ameolewa kule. Mimi nikizungumza William Ruto hakuna pahali anaweza sema ati huyo ni, kwa sababu anajua mimi niko na records na facts.
Mumesimama na mimi sana na hamujawahi nidhalilisha. Na mimi, one of the reason that I'm taking the leaders kwa hizi kanisa zetu za ndani ndani, because mimi najua hizi kanisa ziko na nguvu kubwa sana. Most of the people prefer to worship in those big churches. Ziko mahali iko parking mzuri, iko air conditioning. Sisemi si kanisa, nasema ni kanisa ya Mungu, lakini mimi nataka hawa viongozi waingie hapa, waingie kwa hii maji na machochoro, ili Mungu akiwajalia kiti wakumbuke mahali tulipitia. Unajua, tukiwapeleka na njia ya lami hawatajua kuna shida. Ninataka hawa viongozi ukanda mzima wa pwani niwapeleke kwa kanisa za huko ndani ndani, ili kesho niwakumbushe, niwaambie tulienda, hawa watu waliwaombea wakiwa na imani, mkipata mtawakumbuka. Unakumbuka ile barabara ya Kadzandani ya kukuja Prophetic Embassy? Hawa watu wanataka usaidizi sasa, si namna hiyo? Kwa hivyo party leaders, mkiona nawaingiza chochoro, tunaenda hivi na hivi, ninataka mkumbuke mahali safari imeanzia. Ninataka haya machungu yanayobebwa na hawa wachungaji, hawa watu wanaosikia hau uzito wa maisha, ninataka kila mkienda nyumbani, mkilala na kuamka, mkumbuke hawa watu.